Askofu James Wainaina wa Kanisa Katoliki la Murang'a ametoa wito wa utekelezwaji wa sera katika serikali ya kitaifa na zile za kaunti, akisisitiza umuhimu wa viongozi kudumisha maadili na kuimarisha mfumo wa ugatuzi kwa manufaa ya wananchi. Akizungumza wakati wa ibada takatifu iliyofanyika katika bunge la kaunti ya Kirinyaga, Askofu Wainaina alieleza wasiwasi wake kuhusu tofauti kubwa kati ya upangaji wa sera na utekelezaji wake, akitaja ufisadi na ubinafsi miongoni mwa viongozi kuwa chanzo kikuu cha changamoto zinazoshuhudiwa. Kauli ya Askofu Wainaina inajiri wakati ambapo kumekuwepo na ongezeko la wasiwasi miongoni mwa wananchi kuhusu utawala, uwajibikaji na utoaji huduma, huku wito ukiendelea kutolewa kwa uongozi wa uwazi, maadili na haki katika ngazi zote za serikali.
Devolution is supposed to be like this. It should be like that. If the national government is supposed to be like this, it should be like that. Actually, Kenya is known for very good plans. Coming from where we were, Kenya was shown how, even by our colonial masters, they showed us how to make very good plans, development plans, organizational plans. And we made plans that are very effective even in other countries. But we, because of selfishness and wanting to benefit ourselves, to the detriment of the other person, then we have gone wrong in many, many things.